Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu.
Karibu kwenye makala SautiyaMkenya.
Kenya nchi tunayoipenda.
SautiyaMkenya na Douglas Omariba.
Penda.
Disemba mwaka 2016, wauguzi nchini walishiriki mgomo wa kitaifa kulalamikia malipo duni, na siku chache baadaye viongozi wao na serikali wakakubaliana kutia saini mkataba wa maelewano ambao ungetekelezwa miezi michache baadaye. Hata hivyo, hilo likabakia kwenye karatasi tu, wala halikutekelezwa. Mwezi wa 6 mwaka 2017, wauguzi wakaanza mgomo mwingine kushinikiza serikali kutekeleza mkataba huo, mgomo ambao ulidumu kwa miezi 5.
Wauguzi walitoka kwa sababu wanataka collective bargaining agreement ambayo walihitimisha kuzungumza iwekwe sahihi. Kwa hivyo wauguzi hawako tayari kurudi.
Wakati wa mgomo huu, baadhi ya Wakenya waliwapoteza wapendo wao kufuatia kusambaratika kwa huduma katika hospitali za umma nchini. Miezi 5 baadaye, wauguzi wakaketi kwenye meza ya mazungumzo na serikali na suluhu likapatikana. Wauguzi hao zaidi ya 26,000 wakarejea kazini, mara hii wakielewana kwamba watapewa marupurupu ya kazi na sare za kazi mwezi mmoja baadaye. Hata hivyo, badala yao kusubiri kwa mwezi mmoja mkataba huo kutekelezwa, mwaka mmoja baadaye wauguzi wakawa bado hawajapokea marupurupu hayo, na ilivyo kawaida ya wafanyikazi wa serikali nchini, katibu wao Seth Panyako akatoa makataa ya kushiriki mgomo.
Tunataka nini? Tunataka CBA.
Serikali ikasalia kimya na matokeo yake
CBA. Our agenda
wauguzi katika kaunti mbalimbali isipokuwa kaunti tatu ambazo ni Mombasa, Machakos na Migori wakatishia kushiriki mgomo. Kawaida ya serikali, baraza la magavana na wizara ya leba wakaenda mahakamani na kupata agizo la kuharamisha mgomo huo.
One of the most important principles on which our republic is established is the rule of law, and no one is above the law.
Hata hivyo, mara hii wauguzi wakaapa heri punda afe mradi mzigo ufike.
Tutaswakana kwa maji, kwa baharini, wapi yote tutaswakana, hata kule kotini tutaswakana. We are able and capable to defend our members.
Serikali sasa imeanzisha mchakato wa kuwafuta kazi wauguzi ambao hawajarejea kazini kufuatia agizo hilo. Lakini je, hadi lini serikali na wahudumu wa afya watacheza mchezo wa paka na panya katika sekta hii ambayo ni muhimu kwa wananchi? Kwa sasa serikali ina mipango ya kuwafikia matibabu bora kwa kila Mkenya na kwa bei nafuu. Je, hii itawezekanaje na migomo ya mara kwa mara katika sekta hii?
The solution to this problem is first by creating a health services commission, which was, by the way, also provided for in the original Bomas draft constitution, so that the doctors and the nurses can have an avenue for negotiations, and issues of salaries and remunerations of the doctors can be handled in a more consultative manner.
Hii si mara ya kwanza kwa serikali kutangaza kuwafuta kazi wafanyikazi ambao wanashiriki mgomo, na hadi kufikia sasa hilo halijakuwa suluhu mwafaka katika sekta mbalimbali ambazo zimekumbwa na migomo nchini. Je, serikali ina nia gani?
How can Friday one day translate to 30 days? Did we give a one day strike notice? That's what the president ought to ask Ukur Yatani. Did the nurses union give one day? Where was he for all these days from November up to now? We are saying we will want them to commit to pay the money.
Waswahili wanasema fahari wawili wakipigana nyasi ndo huumia. Hadi lini vuta ni kuvute baina ya serikali na wafanyikazi wa umma itazidi kuumiza mwananchi wa kawaida?
Kila wakati wametuchosha na mambo ya mgomo, sababu wagonjwa wenye hawajiwezi wanaangamia, hawa wakitafuta
Hawafai kugoma kwa sababu at the end of the day mtoto ndio ataumia. Yeah, they're supposed to be patient with the government. Me being a mother, I feel for my child.
Wakati tunataka matibabu kutoka kwao, hao wako kwa barabara wanataka mishahara.
Nimetokea mashinani na hakuna hata ya dispensary moja ama zahanati yeyote ambayo imefunguliwa, na watu ni wagonjwa wametunga laini, wanaongojea watibiwe, nurses hawako kwa sababu ya huu mgomo.
Wananchi wanateseka, wananchi wamekufa.
Ni SautiyaMkenya, mie ni Douglas Omariba.
Wenye nchi wenzangu, Kenya kipenzi chetu.